Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kwanza nijisikia vipi kuja katika kongamano hili?
Kiukweli mimi na furaha sana, nimejisikia furaha sana kuhudhuria kwenye kongamano. Isitoshe kwanza safari yangu ya kuja Arusha nimetokea Kigoma, nilikuwa Kigoma Kasulu. Kwa hiyo nimesafiri kwa siku mbili njiani kuja huku. Unaona, kwa hiyo ninamshukuru Mungu amenifikisha salama na nimeweza kuhudhuria kwenye kongamano kubwa kabisa ambalo limekuwa ni la kipekee kabisa. Tunasema ni kongamano la kihistoria, maana hakujawahi kuwa na kongamano la design hii kwa wanamuziki. Sawa, yametokea lakini yanakuwa ni madogo, lakini limekuwa na ukubwa wa aina yake. Kiukweli nakishukuru sana chama cha TAMUFO, Tanzania Music Foundation, kwa kufanya kazi kubwa, lakini hata serikali kwa kutambua mchango mkubwa unaofanywa na TAMUFO. Kiukweli kongamano la leo limekuwa ni la baraka sana, limekuwa ni la mafanikio makubwa sana kwenye upande wa muziki. Kwanza waziri wetu kuwepo yeye mwenyewe na kusikia changamoto zetu sisi wenyewe waimbaji. Tatu, wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya kuwepo hapa na viongozi wote, watendaji wote wa serikali wote wamesafiri kutoka Dar es Salaam, jeshi la polisi, BASATA, COSOTA, nyanja zote zinazohusiana na sanaa zimekuwepo hapa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kwa mimi kama mimi au timu nzima tunaona kwamba ni mafanikio makubwa sana ambayo yanakwenda kutokea. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwa kutupa waziri kijana mwenye uelewa mkubwa, na katika hotuba yake ameongea vitu vingi sana na kwa dhamira ya moyo kabisa kwamba atakwenda kutekeleza yale yote ambayo amesomewa kwenye risala, na changamoto zote za waimbaji anazitambua na amezisikia, anakwenda kuzifanyia kazi. Na pale pale kwenye hotuba yake akatoa maelekezo kwamba mkutano utakapoisha, vyombo vyote vya serikali vikutane kwa ajili ya kuona ni namna gani ziara hii ambayo imefanyika hapa iendelee mikoa mingine yote, lakini katika kutatua changamoto zote za wasanii. Lakini tunaishukuru serikali yetu sana kwa kitu kimoja ambacho imetufanyia, imetupa bima ya afya. Waimbaji wengi wamekuwa na changamoto, waimbaji wengi hawana pesa. Unakuta mtu anaumwa, akiumwa hana pa kutibiwa. Lakini Magufuli alituahidi kwenye kampeni yake ambayo nakumbuka alikuwa yuko Dar es Salaam Mwembe Yanga kama sikosei, alisema atatusaidia wasanii na kweli ametekeleza. Leo hii tumegaiwa bima ya afya kwa 100,000, la afya yenye thamani ya 1,502,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunaishukuru serikali yote kwa ujumla. Viva waimbaji, imekaa vizuri.
Tunaiona hapo TAMUFO ndani ya miaka 5.
Itakuwa mbali sana. Sasa hivi tuko mbali. Dada Stella Joel katibu wetu yuko vizuri, anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo itakuwa mbali sana, lakini pia hata rais wetu ambaye tulimteua Eric Kisanga anafanya kazi nzuri na yuko vizuri na ni msomi, ana upeo mkubwa. Kwa hiyo TAMUFO inaenda mbele sana.
Lakini pia turudi katika huduma, tumeona ni kwa muda mrefu sana Mbasha hujaachia ngoma, vipi?
Sijaachia ngoma kutokana na kwamba nimekuwa busy sana. Ratiba zangu zimenibana sana kwenye biashara zangu na mambo mengine. Lakini sasa hivi naenda Dar es Salaam kutulia, kwa hiyo nitaweza nikaachia nyimbo mbili au tatu.
Lakini ndio tumeona pia uko karibu, yani uko mbali kidogo na Bashando, ile kwa sababu amegombana, iweke labda ili wazi.
Mimi ni mfanyabiashara. Bashando yuko Dar es Salaam, mimi nipo Kigoma, kwa lazima muwe mbali. Nipo Kigoma Kasulu na zaidi ya miezi mitatu toka Novemba nadhani. Siko Dar es Salaam, Disemba siko Dar es Salaam, Januari siko Dar es Salaam, naenda Februari.
Watu wakihisi labda kwa sababu nani Bashando kaoa.
Hapana, mimi pia katika hiyo ndoa mimi ni mshauri mkuu. Kwa hiyo mpaka Bashando kuoa pale mimi na ushawishi mkubwa sana. Unaona? Na ningemwambia wakamanda angeacha, lakini nina ushawishi mkubwa sana katika ile ndoa. Umeona? Kwa hiyo najua na anatambua hilo, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, sina chochote kibaya ambacho naweza kumtenga na Bashando.
Lakini pia wakati vipi sasa Mbasha ataoa lini?
Na kuoa nitaoa ikifika wakati wa Bwana, lakini kwa sasa hivi bado, maana bado sina mchumba. Lakini naamini nitaoa. Bado sina mchumba.
Una mchumba?
Labda wewe. Wewe si bado hujaolewa?
Hamna bwana.
Wewe si bado.
Bado.
Labda wewe.
Lakini pia tunaona Mbasha unaitwa baba, nadhani hili jina linastahili kwamba Mbasha.
Linastahili kwa sababu linastahili na niko sawa. Chama chetu ndio naona TAMUFO na tuna viongozi na mimi nipo kwa baba mlezi. Kwa hiyo imekaa sawa, sio kwamba nimejiteua, iko hivyo. Kuna chama kikubwa Tanzania, TAMUFO, na mimi niko ndani ya TAMUFO kama baba mlezi, kuonya na kukemea na mabaya yote. Kwa hiyo niko Ni iko sawa.
Labda tumalize na swali la mwisho kabisa la ziada.
Ndio.
Hivi 8 mara 7 ngapi?
8 mara 7.
8 mara 7.